Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Rawa Shaykh at-Tusi an Abd al-Azim an Abi al-Hasan ar-Ridha alayhi السلام أنه قال: يا عبد العظيم، أبلغ عني أوليائي السلام، وقل لهم ألا يجعلوا للشيطان على أنفسهم سبيلا، ومرهم بالصدق في الحديث وأداء الأمانة، ومرهم بالسكوت وترك الجدال فيما لا يعنيهم، وإقبال بعضهم على بعض، والمزاورة فإن ذلك قربة، ومرهم ألا يشتغلوا أنفسهم بتمزيق بعضهم بعضا، فإني آليت على نفسي إنه من فعل ذلك وأسقط وليا من أوليائي دعوت الله ليعذبه في الدنيا أشد العذاب وكان في الآخرة من الخاسرين. Ndugu zangu wapendwa, tuko katika mwezi wa mfungo pili na katika wiki inayozungumziwa katika baadhi ya riwayat kwamba ndizo siku alizozaliwa al-Imam Ali ibn Musa ar-Ridha alayhi salam. Ingawa wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu kuzaliwa kwake na hata kufa kwake na mpaka umri alioishi. Baadhi wasema alizaliwa siku ya Juma katika mji wa Madina, na wengine wasema ni siku ya Hamisi tarehe 11 ya mfungo pili, na kuna baadhi ya riwaya zazungumzia mfungo tatu na mfungo sita. Vile vile kuhusu mwaka aliozaliwa kumekhtalifiana baina ya mwaka 148 mpaka 153, ambapo ndio mwaka takriban aliyokufa babu yake al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Umri alioishi pia kumezungumziwa baina ya miaka 48 mpaka miaka 57. Yani kuna wengine wananena 48, wengine wanasema 47, wengine wanasema 50, wengine wamefika mpaka 57. Alizikwa Khurasan, ambapo leo waitwa Mashhad katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ama wengine wanasema inaitwa Ardhu Tus, na ndipo pale tunapomzuru utakuta wakati wa kusoma ziara maimamu wanne wako Madina, wengine wako Iraq, Imam Ali, Imam Hussein, Imam Musa al-Kadhim, Imam al-Jawad, Imam Ali al-Hadi, Imam Hasan al-Askari, hao wote wako Iraq, baina ya Najaf, Karbala, Samarra na Kadhimia. Isipokuwa Imam Ridha ndipo utaona mara nyingi baadhi hupinduka wakaekelea kidogo upande wa nini wa kulia, kwa sababu uko katika nafasi tofauti, yeye na ukhti yake As-Sayyida Fatima al-Ma'suma. Na ndio Di'bal Moja katika washairi wakubwa wa Imamu Ridha, alipokuwa imamu, ukiingia siku za Muharram, akimwamkua Diabal amtolee mashairi ya kuhusu Karbala, akamtolea mashairi Qifa, maarufu mashairi yake, tukumbuke mi na nyumba. Diabal akazihisabu kaburi za Ahli Albayt mpaka akafika kwa Imamu Musa al-Kadhim, akanyamaa. Imamu akamtimizia, ndo akamwambia wa qabrun bitusi. Kwamba Diabal hawezi kujua kwamba imamu atakufa wapi, atazikwa wapi. Yeye akamwambia timiza baiti hii, wa qabrun bitusi, na ndio pale tunamwambia assalamu alayka ya shamsa shumusi wa anisa nufusi ayuha almadfunu bi ardi Tus الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء. Al-Imam Ali ibn Musa al-Ridha kipindi cha uimamu wake kilichukua takriban miaka 20 baada ya kupewa sumu babake Imam Musa al-Kadhim, akachukua yeye kama imamu wa nane na akaishi katika kipindi cha uimamu takriban miaka 20 ambacho chote alikipitisha katika utawala wa Bani al-Abbas, kuanzia Harun Rashid, kisha Al-Amin, kisha Al-Ma'mun ambaye ndiye aloishi naye na ndiye aliyemtukua akenda akamtupa ardhi za Iran, na habari ndefu, na mpaka mwisho wakamtilia sumu wakamuua. Ana majina ya laqab mengi na kunia yake maarufu aitwa Abul Hasan, na wengine wakimtaja katika baadhi ya zitabu za riwaya wakimwamkua Abul Hasan al-Thani. Katika kunia zake ajulikana kwa jina la As-Sabir, Ar-Radhi, Al-Wafi, Az-Zaki, Al-Wali, lakini jina lililo maarufu la laqab yake ni Ar-Ridha. Ndio maarufu ukitaja Al-Imam Ar-Ridha moja kwa moja yajulikana ni Al-Imam Ali ibn Musa Ar-Ridha. Yeye ni mwana wa Musa ibn al-Kadhim, na Al-Imam Musa ibn al-Kadhim ni mwana wa Jaafar ni Sadiq, na Al-Imam Jaafar ni Sadiq ni mwanawe Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir ibn al-Imam Zain al-Abidin ibn al-Imam al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Mamake alikuwa ni ama kijakazi, na ukisoma tarikhi ya maimamu ghariba ajibu, ngao mara nyingi sisi hatuendi sana kwenye tafasiri za maisha yao, hususan mama zao walipozaliwa, zitu zatakazisoma. Hata al-Imam Imamu Zaman mamake ni Mwafrika maarufu, Mama Narjis aliyemzaa Imamu al-Asri wa Zaman, wengine wanasema alikuwa ni ama. Na baadhi ya maimamu kadhaa mama zao walikuwa ni nini? Ni amat, na si Waarabu. Wengine utamkuta Imam Zainul Abidin mamake ni mwana Yazdarjid, ni Mfursi. Wengine mamao ni Mwafrika, wengine ni yote. Wataka kukuonesha kwamba Uislamu watumia kipimo inna akramakum inda Allahi atqakum. Haya masala yule ni muungwana, yule ni mtumwa, yule sijui ni kadhaa, haya ni masala yalikuwa hakuna katika hesabu hiyo, na ndio utakuta wanawake watukufu waliokuwa wakihesabiwa ni vijakazi, ni watumwa, ndio waliotuzalia nuru ambazo ziling'arisha dunia. Mmoja ni mamake al-Imam Ridha ambaye ni as-Sayyid al-Fadila at-Tahira, ambao wanazuoni wamekhtalifiana kuhusu jina lake mamake Imam Ridha ni nani. Wengine wamesema huitwa Khaizaran, wengine wanasema anaitwa Arwa, na wanasema ni Mnubi kutoka kabila la Kinubi. Wengine wanasema Al-Tabrasi, na wengine wanasema aitwa Najma, lakini maarufu katika majina yake yanayotajwa ni Takta, yani ni jina la Kiajemi, si jina la Kiarabu. Ala kulli hal, al-Imam Ridha alayhi salam, kama maimamu wengine walikuwa na sifa nyingi, lakini katika sifa zilizodhihiri sana waliomzungumza, nataka kuzungumza leo kwa ufupi ni sifa mbili. Sifa ya kwanza ni ilmu.
Wote waliomshuhudia walikuwa wakifika kwenye elimu yake walikitama. Na nikiwanukulia baadhi ya maneno utakuta mathalan katika khulasa ya Tahdhibul Kalam an Sunani Ibn Majah, wakimweleza wasema kana sayyida Bani Hashim, alikuwa ndio bwana wa Bani Hashim. Wa kana al-Ma'mun yu'azzimuhu wa yujilluhu, mpaka Ma'mun ilikuwa hawezi mbele yake mpaka amtukuze na kumkirimu. Imamu al-Hakim An-Naisaburi katika tarikhi yake asema kana yufti fi masjidi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa huwa ibnu naifin wa 20 sana. Imamu Ridha alikiketi katika mimbari ya Mtume msikitini kwake akitoa fatwa, bado ni kijana wa umri wa miaka 20 na kitu. Huyu ni Al-Hakim An-Naisaburi. Ukienda katika Tahdhibu Tahdhibi ya Ibn Hajar asema kana ridha min ahli al-ilmi wal-fadli ma'a sharafi an-nasab. Alikuwa Ridha ni katika watu wametanganya vitu vitatu: elimu, utukufu, yani fadla, engeza na nasaba takatifu. Ndipo pale alipokuwa yutukuziwe sasa, ametolewa enda kupekwa Khurasan, huko katika Haudaj, kile kijumba cha ngamia maarufu. Hadithi yake inajulikana silsila dhahabia, hadithi ambayo ameipokea wanasema mapokezi yake ni cheni ya dhahabu. Wakamsimamisha watu barabarani wakimwambia, yabna rasulillah idhna, tupe mawaidha. Ndipo pale aliposimama akanena, sami'tu abi Musa annahu qala sami'a abahu, yani Jafar bin Sadiq, annahu qala sami'a abahu, yani Imam Muhammad al-Baqir, annahu qala sami'a abahu, mpaka akafika sami'a al-Husayn, sami'a Ali ibn Abi Talib, sami'a Rasulullah, wa anna Rasulullah sami'a Jibril yaqulu lahu la ilaha illa Allah hisni faman dakhala hisni amina min adhabi, kwamba ngome yangu ni la ilaha illa Allah, na yoyote atakayekuingia katika ngome yangu, Mwenyezi Mungu asema atasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akateremsha pazia ya Haudaj, akaanza safari, akatembea hatua kadhaa, kisha akasimama. Wasema akatoa tena kitwa, akawahutubu watu, akawaambia walakin bishartiha wa shurutiha wa ana min shurutiha, lakini si la ilaha illa Allah tu, la ilaha illa Allah ambayo itatembea kwa sharti zake, ambao moja katika sharti zake ni uongozi. Moja katika kufaulu kwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni kuwe na qiyada na imama, na ndio akanena wa ana min shurutiha, na mimi ni mmoja katika sharti za hiyo la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ilmu Ma'mun alikuwa akitafuta kila njia ya kumwangusha, akimwetea wanazuoni tofauti wa Kiislamu, wa Kiyahudi, wa Kinasara, mpaka Sabiini. Ukiwekwa mabaraza wakijadiliana, akiwajibu mmoja baada ya mmoja kwa kitabu chao na imani zao, na akiwasakitisha. Ndio katika jawabu zake za kiajabu moja, alipokuja ule Sabii amkanusha Mwenyezi Mungu, baada ya imamu kumpa dalili za kuthibitisha Mwenyezi Mungu, akamuuliza suali: sisi tuko ndani ya Mwenyezi Mungu, ani ulimwengu uko ndani ya Mwenyezi Mungu, ama Mwenyezi Mungu uko ndani ya ulimwengu? Swala la kutisha lile swali. Imamu akamwangalia akamwambia, ya fulani, anadharta ila almir'at, e fulani, wewe umewahi kuangalia kioo? Akamwambia naam. Akamwambia, anadharta araaita shakhsaka fiha, ushajiona wewe ndani ya kioo? Akamwambia naam. Akamwambia, anta fiha amil mir'atu fika, sasa wewe uko ndani ya kioo ama kioo kiko ndani yako? Simama wewe uangalie kioo, si utajiona ndani? Sasa wewe umeingia ndani ya kioo? Tukuingia. Yaani imamu ataka kukwambia ulimwengu ni reflection ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale undhuru madha fi samawati wal ard, itareflect itawapeleka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Huyu ndio Imamu Ridha, alikuwa na haiba. Sifa ya pili, mbali na ilmu, alikuwa na utisho. Siku moja Maamun ulipoingia Idi, alimwambia kesho utaswalisha wewe Idi. Imamu akamwambia sitaki, yani akakataa. Maamun akamlazimisha, Maamun khalifa. Imamu akamwambia sawa, nitaswalisha lakini kwa sharti nitakavyo mimi. Maamun akamwambia sawa. Mama alipoamka asubuhi akavaa nguo zake nzuri, akaiweka kishali, yani akatoka kwa haiba. Wasema alikuwa akiketi ndani, nguo zake zilikuwa ni mbili tatu tu, nguo ambazo si nzito, lakini alikuwa akitoka mbele za watu alikitoka kwa urembo wake, alikipenda kutoka na huku amevaa vizuri sana. Akatoka hafi alqadamain, hakuvaa viatu. Toka nyumbani akawa yuwatembea, yuwakimbilia kwenye uwanda wakati kuswali. Watu utamati, hazungumzi na mtu barabarani, ametoka biwaqarin wa sakina, atembea, watu wamfuata moya moya mpaka akapita katika kikosi cha jeshi la dola. Wasemekana makomando waliteremka juu la farasi, waliokuwa wakiona wakichelewa walikikata ziatu zao, na kila mmoja akivua ziatu na akitembea nyuma ya imamu mpaka ikitahamaki kumekuwa ni kama maandamano ndani ya mui. Maamun akatoa oda pale pale arudishwe, manake aliona imamu ameibadilisha swala, sasa imekuwa nini? Ni thaura dhidi ya Maamun. Akaenda akamwambia, ya ibna Rasulillah, tumekutaabisha, jua kali, rudi ndani, hata kutaswalisha mtu mwingine. Ile haiba aliyokuwa nayo alikuwa akivutia watu, na kila anayemuona alikuwa hawezi kusimamisha uso wake mbele yake. Ala kuli hal, katika siku yake ya mazazi, nikitaka kumzungumza Imamu Ridha ni mpana na ni mrefu, ataka mihadhara, lakini nataka tufaidike sisi naye. Ana wasia ametuhusia, na ndio unwani ya khutba yangu nimeipa ihtiramu alhayati alkhassa lilakharin. Vipi utaheshimu maisha ya kibinafsi ya watu? Na huu ni wasia alimpa mmoja katika vijana na wajukuu wa al-Imam al-Hasan, maarufu huyu pia naye amezikwa Iran sehemu za Rai, anaitwa Sayyid Abdul Azim al-Hasani. Ni mmoja katika wanaotegemewa na maimamu. Ameishi na Imam Kadhim, ameishi na Imam Ridha, ameishi na Imam al-Hadi. Watu ambia ameishi na maimamu wanne na alikuwa ni thika, bali ilifika wakati akiingia alipokwenda kwa Imamu Hadi, mmoja alikwenda kumtembelea Imamu akamwambia, marhaban bika ya Abal Qasim, anta waliyuna haqqan, dinuka dinullahi alladhi irtadahu liibadi. Alikuwa akimkongowea akimwambia, marhaban ya Abal Qasim, wewe ni mtetezi wetu wa kihakika, wewe ni walii wetu wa kihakika. Huyo akamwambia Imamu, mimi nimekuja kuaridhi dini yangu. Subhanallah, mafundisho haya sisi sote hususan ambao wengi si wasomi, kuingia chooni tukatawadha, tukae tukaswali. Na mara nyingi ukienda ukisimama pale mlangoni chooni, ukiangalia utaona kuna makosa kadhaa yafanya katika mwili. Ingine itakubidi umkute mtikano umwambie, lakini suala liko hapa, ni nani katika sisi amejali dini yake akenda kwa shekhe anayemwamini akamwambia, mimi nataka nitawadhe mbele zako uniangalie mimi hutawadha sawa sawa? Kwa sababu mambo ya kiibada ni practical, waweza ukasoma hata baadhi ya mashehe sasa yao watu wamesomesha kwa wanazuoni, hajawahi kuosha maiti, ingize kwenye chumba cha maiti, atadanganya hayui angewapi na elimu yake yote, aweza kushindwa na mtu wa kawaida ambao huosha maiti kila kila siku.
Kuna kisa sisi twatolewa kutoka tukiwa vijana cha Imam Nawawi. Wao wasema ukitaka kuhiji, hiji katika minhaji, sio katika zile zitabu zilizosomeshwa zamani katika manhaji ya Kisuni. Kuna sijui ghaya utafanya nini, Fathul Qarib sijui ya nini, Umdatu Salim. Imam Nawawi amekwenda haji, katika kitabu chake ameandika kwamba ni sunna ukimaliza kutufu uswali rakaataini katika makamu Ibrahim. Jambo la kuswali mahali pengine. Kuna jamaa akapita akamwambia, ya fulana, huyu nani? Imam Nawawi asema si hapo pa kuswali pale. Sababu yule jamaa anaenda kila siku. Hivyo yeye mwenyewe amekosea namna ya kuyatekeleza yale anayofanya nini, anayozungumza kwenye kitabu. Sasa huyu Abdul Azim Al-Hasani ambaye ni mjukuu wa Imam Hasan amekwenda kwa Imam Hadi, amwambia ya Imam Hadi, nataka kuaridhi dini yangu kwako. Kuaridhi mayua sio kuaridhi, yani ni kuna kulaqin, ni mwalimu amlaqin mwanafunzi, yani amsomea mwanafunzi amfuate. Kuaridhi ni mwanafunzi huenda akamwambia mimi mmetwali, nataka unisikize, ala niko sawa ama siko sawa. Akasoma yeye mwanafunzi mbele ya mwalimu wake, huyo ndio kuaridhi. Sikiza mzee akinena maneno haya. Huyo akamwambia nataka kuaridhi dini yangu, asema dakhaltu ala sayyidi Ali ibn Muhammad falamma basura bi qala li marhaban ya Abal Qasim anta waliyuna haqqan faqultu lahu ya ibna rasulillah inni uridu an a'rida alayka dini, mimi nataka kukuonesha imani yangu. Qala, akamwambia a'rid alayka, nionyeshe, ikiwa imeniridhia sawa, ikiwa kuridhia nitakurekebisha. Akamwambia hati ya Abul Qasim. Qala aqulu anna Allah tabaraka wa ta'ala laysa kamithlihi shay, mimi katika imani yangu na nena Mungu hana mfano wake. Kharijun min alhaddain hadda alibtali wa hadda altashbih, hako kwenye wale wanaonena hatuwezi kumuua Mungu, hiyo ndio huitwa hadda alibtali, yani ibtalu aluqul an tafkir, wala hako kwenye hadi ya wale walomshabihisha wakamfanya anagua na tumbo anazanda, hako huku hako huku. Akamwambia endelea, akamwambia wa annahu laysa biismin wala sura, hana mwili hana shape. Akamwambia yeye ndio musawiru suwar wa khaliqul a'radi wa jawahir wa rabbu kulli shay, yeye ndio muumba wa kila kitu na alokizusha kila kitu. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na mtume Muhammad ndio mja wake, khatamun nabiyyin, na ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Fala nabiyya ba'dahu ila yawm al-qiyamah. Nasi muhimu sana kwa maimamu wa Ahlul Bait wale wanenao pengine kuna mtume mwingine. Huyu amwambia Imam Hadi, nisikiliza imani zangu. Mmoja katika imani yake amwambia Mtume Muhammad ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume baada yake. Imam amwambia endelea, aqulu anna al-imamata wal khilafa wa waliya al-amri ba'dahu amirul mu'minin, nasema pia kwamba uimamu na ukhalifa baada ya mtume ni wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, thumma al-Hasan, thumma al-Husayn, thumma Ali ibn al-Husayn, thumma Muhammad ibn Ali, thumma Jaafar ibn Muhammad, thumma Musa ibn Jaafar, thumma Ali ibn Musa, yani al-Hadi. Akasimama Imamu akamwambia wa min ba'dihi al-Hasan, yani Hasan al-Askari. Akamwambia kamilisha, sababu yeye amjua mpaka yeye. Akamwambia na baada ya hapo ni Hasan al-Askari, wa min ba'dihi al-Khalaf, na baada ya hapo ni al-Imam al-Hujja ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Akamwambia aqrartu, nimekubali pia hayo uliyoyanena, wakabiltu anna waliyahum waliyullah wa aduwahum aduwullah, mwenye kuwapenda apenda Mwenyezi Mungu na mwenye kuwatukia nini. Mwisho faqala ya Abal Qasim, sikiza sasa Imam Hadi, ya Abal Qasim, hadha wallahi dinullah, hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Hivi unavyoamini wewe ndivyo inavyotakana. Alladhi irtadahu liibadihi fathbut alayhi thabataka Allah. Kita hapo, zilia hapo hapo, Mwenyezi Mungu atakupa kauli thabit fil hayati dunya wal akhirah.
Huyu ndio alopokea huu wasia ambao tunataka kuletewa sisi. Atuambia Imam katika wasia wake kama nilivyowasomea, ya Abdul Azim, Imam Ridha, sasa nenda ukawahusie wafuasi wetu wale wanaodai ni wafuasi wetu wa Ahli Albayt, waambie abligh anni awliyai salam, kwamba wafikishie salamu yangu, waambie na wasalimu. Pili, waqul lahum, waambie alla yaj'alu lishaitani ala anfusihim sabila, wasimpatie shetani nafasi yoyote katika nafsi zao. Pili, wamurhum, waamrishe bisidqi fil hadith, wakizungumza wawe wa kweli. Wa adai al-amana, wakiaminiwa wawe nani? Waaminifu. Wamurhum, waamrishe bisukuti wa tarki aljidali fi ma la yani, wanyamae wasijihusishe kwenye mambo ambayo hayawahusu. Na hii ndio message ya hotuba yangu, siingilie maisha ya watu ya nini, ya kibinafsi. Tarki ma la yani. Thumma wa iqbali ba'dihim ala ba'd, washikane wao kwa wao, walmuzawara, na watembeleane. Fa inna dhalika, hilo ndilo litakalo kuwakusanya. Pia waambie alla yashtaghilu anfusahum bitamziqi ba'dihim ba'dha, wasijishughulishe kukatana wao kwa wao, kuraruana wao kwa wao. Fa inni alaitu alana, mimi nimeweka ahadi kwamba yoyote katika wafuasi wetu atakaye kufanya hilo nitamuombea, nitamwapiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwadhibu duniani ashadda aladhab, na akhira atakuwa min alkhasirin. Hadi hiya alwasiya. Simame katika dakika zilizobaki kama dakika 10. Nini ataka kutufundisha Imam katika masala ya umoja? Watu wote ukitaka kuleta umoja wa dini, ukitaka kuleta umoja wa utaifa, ukitaka kuleta umoja wa ukabila, ukitaka kuleta umoja wa aina yoyote unaofikiria, kuna anasiri, kuna element ni lazima zifanyiwe kazi katika kuunda umoja. Na haya ni maudhui, si mahala pake. Vile vile kuna anasiri ni lazima tuziepuke ambazo zachangia kuvunda umoja, na amezitaja. Mfano, katika anasiri zinaosaidia kuwaweka watu pamoja ni kutembeleana, kuzuriana. Ametaja walmuzawara. Moja ni ukweli, watu kila wakiwa wakweli, wakiwa wazi, ndio ile leo huitwa shafafia, uwazi, transparency. Asidqu, uaminifu. Hizi zote zaleta watu karibu na zawaleta watu kuwa na nini? Na umoja. Na katika zitu ambazo zavunda umoja ni kuzozana. Penda kuzozana katika kila kitu. Na ndio Mtume alikatazwa kufanya mumarat. Kuna mjadala, kuna na mumarat. Zitu tutazitofautishe. Fala tumari fihim miraan dhahira, sio usifanye mumarat. Mumarat ni kuzozana kama Manchester na Arsenal. Yani wewe almuhimu uthibitishe kwamba upande wenu uko sawa, hata kama uko kojo. Sipende kuingia kwenye mambo haya. Haya mambo huvunda dini, hukosesha imani na kujenga chuki. Na ndio utakuta leo mijadala mingi inayoendelea ya kidini iko kwenye mumarat, haiko kwenye hiwar, haiko kwenye ile wajadilhum billati hiya ahsan. Zaidi iko kwenye kukosoana, iko kwenye kuangushana, iko kwenye yani kudhihirishiana aibu. Na hizi ndio zitu ambazo zavunda sana kuwaita watu pamoja. Kimoja ambacho amekiashiria katika kiungo hatari kinachovunda umoja ni kupenda kufuata mambo ya mtu binafsi, maisha yake. Na haya hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu amemwambia yeye, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuwatana na yaso Na yasomuhusu. Katika hadithi nyingine atuambia a'dhamu nnas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu nnasi qadran man taraka ma la ya'ni, mtu mwenye cheo sana mtukufu ni ule mtu ambaye huwata yasiyomuhusu, haikuhusu. Imam Ali alayhi salam amwambia Abdullah ibn al-Abbas, amma ba'd, katika barua alomwandikia baada ya kumpa utawala wa Basra, amwambia amma ba'd fatlub ma ya'nika watruk ma la ya'nika fa inna fi tarki ma la ya'nika daraka ma ya'nika. Tafuta kinachokuhusu, watana na kisichokuhusu, na kuwatana na kisichokuhusu ndiyo ndia ya kupata kinachokuhusu. Maneno mazito na nitakuja kuyafasiri. Unapoanza kuhusika na ya watu, jua kwa kadri ya wakati ule unaopoteza kuhusika na ya watu, wapoteza yanayokuhusu wewe, yako yakupotea, wewe wafuata ya watu. Kwa hiyo Imam Ali asema kwa kadri unavyoepuka kuata mambo yasiokuhusu, ndipo unapopata nafasi kushughulikia yanayokuhusu na utayapata yanayokuhusu. Huno ndio wasia wa Imam Ali. Katika baadhi ya hadithi pia tuambiwa rahatu nafsi tarku ma la yaniha, kutulia kwa nafsi, raha ya nafsi ni kuachana na mambo yasiokuhusu, mambo yasiokuhusu pasi nayo. Hapa ndipo pataka kubalance. Manake wengine watakwambia, lakini Mtume ametuambia laisa minna man la yahtamu bi umuri, si katika sisi asojihusisha na mambo ya Waislamu. Mambo ya Waislamu si mambo ya Muhammad wala mambo ya Ali wala mambo ya Khalil. Si tumeelewa vizuri sana? Mambo ya Uislamu. Mathala leo mambo ya Uislamu, uongozi wetu tutautetea vipi? Mambo ya Uislamu, uchumi wetu katika jamii yetu tutaukuza vipi? Mambo ya Uislamu, swala tutaikuza vipi misikiti ijayo? Haya ndio mambo ya Uislamu. Lakini fulani amenunua nini, ana wake wangapi, nyumbani kwake uketi vipi? Haya hayahusiki na umuri muslimin, haya katika umuru muslimin. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kwa nini? Hii ni tabia ipo, ndugu zangu, sote tunayo, na hii tabia ya anza na kitu wakulo udaku, ama Watanzania uyamkuaje umbea. Na hii tabia ya udaku na umbea kila mtu anayo. Sasa ni kule kuweza kuikontrol. Kila mwanadamu apenda kujua kila kitu, akiona movement yoyote anataka kujua kuna nini, yaanza hapo. Lakini ya wakubwa kwa sababu nne, haraka haraka. Sababu ya kwanza ni wakati kunapokosekana la muhimu katika maisha yako. Said Fadlullah ameita ghiyabul ihtimamatil mufida. Unapokuwa busy wang'ang'ana na kuboresha maisha yako, unapokuwa busy uko na malengo yako wayafuata mbio, unapokuwa busy uko na miradi yako wahakikisha yatakayofanya nini ifaulu. Moja kwa moja kuna nafasi ya kujua fulani alivaa suruali, alivaa kitambi, alivaa kanzu, alikuwa tausiani bila kofia, alikuwa harusini kanzu repeat. Huwa hakuna nafasi ya automatic, bongo alikubali mambo hayo, kwa sababu wewe uko nini? Uko busy katika akili yako na kuangalia mambo yako. Lakini kinyume chake, kunapokuwa kuna ghiab, hakuna linalokukera katika maisha, huna kitu kinachokupeka mbio, utabaki sasa kuangalia fulani amefanya nini, fulani amefanya nini, leo alisafiri, leo alifanya kadhaa, kesho sijui alirudi kadhaa, kesho, sababu huna. Na hili ndio hadithi amezopokewa Imam Ali asemaje, manishtaghala bilfudhul, anayejihusisha na mambo ya kipuzi ya wengine, fatahu min muhimmati alma'mur, kukosa yale ambayo ni muhimu kwake. Man shaghala nafsahu bima la yajib dhayaa min amrihi ma yajib, anaojishughulisha nafsi yake na yasompasa kuyapoteza yampasa. Moya ni tabia hii.
Na ndio wanena wanazuoni wa saikolojia, jamii za tofautiana katika tabia ya udaku. Kila jamii ambayo imeendelea katika kufanya kazi, katika kwenda mbio, katika kila mtu kutafuta, utakuta tabia hii iko chini, kiasi cha kupotea. Lakini tukienda katika kila jamii ambazo mabaraza ni mingi, mapwaji ni mingi, utaipata tabia hii yafanya nini? Ya kuwa, kwa sababu topic za malizika za kuzungumzwa. Wewe ukiamka asubuhi kisha kuna chai ndio kitu barazani, uzungumzwe mpaka saa 6, ukimaliza ndo kula nyumbani, ukirudi saa 8 ndo barazani, uzungumzwe mpaka saa 10 au magharibi. Namna hiyo kwa siku wewe wapoteza masaa 10 barazani. Ajenda za kuzungumza barazani mzipi? Maana hakuna kazi. Kwa hiyo ikiwa hakuna kazi, hakuna ajenda ya kuzungumza. Kwa hivyo ikiwa hakuna ajenda, kutaanza kuletwa watu sasa. Sikia fulani, umesikia kadhaa, amefanya kadhaa, leo umepigwa, leo mke wake amefukuza nyumbani, leo sijui imefanya kadhaa. Sasa zitakuja habari tofauti tofauti za watu. Pili, an-naz'a al-fudhuli. Kuna watu kimaumbile, kama kuna watu wameumbwa hisia ya kula kwao iko juu kuliko watu wengine. Sote tuko na kula, lakini utawaona watu, nafikiri mmewahi kuona watu nyinyi, mtu anaweza kupiga kilo 2 kilo 3 za wali na ukimwangalia mwembamba, ama mmewahi kupambana na watu kama hapa bila kutaja maina. Mtu wa kawaida hula robo kilo, ikizidi nusu kilo, kisha ataondosha kilo 2 na huinuka utembea na habari. Huyu ile nasaa yake ya kula haiko sawa na wengine, ama urongo? Watu wote hula. Na huyu kuna watu nazatul fudhul wajiita, au hubul fudhul, tabia ya kupenda kuyua mambo kwake haiko kawaida, imezidi watu wengine, na ni kipaji. Mpaka msiangalie kila kitu salbi. Kama ule mwenye kula ni kipaji, akitumia aweza kuboresha maisha yake. Kama sauti ni kipaji, na kama hubul fudhuli, huyo aweza kuwa good researcher akiamua kuketi kufanya research, kwa sababu tayari ile hubu yeye aweza kuichunguza mpaka sindano ndani ya shehena ya mtanga. Atapoteza siku yake nzima kuizengea sindano mpaka aipate. Hii si tabia ya mateso. Wa ana subra, anao tabia ya kuweza kuvumilia kufuata mambo. Kwa hiyo aweza kuwa researcher mkubwa sana, lakini ikitoekezwa katika sehemu zinazofaa itakwenda katika sehemu ambazo hazifai. Pengine tatu, sababu ya fudhul mara nyingine huwa ni kutaka kuangusha watu, na hii sana hupambana na watu ambao wana uqad nafsia. Yaani mtu yeye amefanya kosa, mtu yeye amejepa, amejulikana pale mwini kwamba yeye ni mwizi. Sasa huwa ajaribu sana kuhakikisha kwamba mwizi si peke yake, kwamba tuko wengi, na ili aweze kuhakikisha si peke tuko wengi, hubidi afanye nini? Awe na habari muwathaka za kuweza kuzitoa kwamba fulani alijepa siku fulani, fulani naye alifanya siku fulani, fulani naye ni hivi. Sasa hubidi aanze kuzikusanya habari za watu kwa minajili ya kuziba ufa alionao yeye. Na hizi ni tabia ambazo zinataka kutibiwa. Haya ni baadhi ya mambo ya sababu. Vipi tutajiepua na tabia hii? Ni kufanya mazoezi. Kaweza saa zote kujikumbusha kwamba hii si tabia mzuri. Ukajikumbusha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Pili, tengeneza mambo ya kukushughulisha. Narudi pale pale, faragha, kukosa la kufanya ni uwanda mkubwa wa shetani, ni uwanda mkubwa wa kusengenya, ni uwanda mkubwa wa kufuata mambo ya watu. Lakini unapokuwa umetengeneza malengo yako ya kupeka mbio, hutakuwa nafasi hata mtu akikusimamisha kutaka kukwambia, utamuona akupotezea wakati wako. Dakika 5 katika wakati wako zitakuwa na thamani.
Ishtagil. Na ndio utakuta katika baadhi ya hadithi amepokewa al-Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi asema, al-alimu, msomi muyuzi, la yatakallamu lilfudul, hana nafasi ya kuzungumza mambo ya upuzi. Al-alimu la yatakallamu lilfudul. Na ndio Imam Ali alayhi salam, ile hadithi ndio waambia kwamba jiambie nafsi yako kwamba kwa kadri ninapopoteza wakati kushughulika ya watu napoteza yangu. Wengi tumepoteza opportunities kwa sababu hatutaki kujishughulisha nafsi zetu, na ndipo akatwambia fatlub ma ya'nika watruk ma la ya'nika fa inna fi tarki ma la ya'nika darka ma ya'nika. Tafuta kinachokuhusu, epuka kisichokuhusu. Ukiweza kuepuka kisichokuhusu utapata yanayokuhusu, lakini ikiwa unayo yanayokuhusu, tatizo liko wewe ni nani? Na especially kwa vijana, mara nyingi nikiketi na vijana nawaambia maneno haya, wewe ni nani? Jiwekee malengo ya maisha yako, weka mikakati ya kufikia malengo ya maisha yako, kisha isa. Mwenyezi Mungu anena wa alaysa lilinsani illa ma saa, hakuna shortcut. Usijidanganye wakati uko kijana watafuta nafasi, usijidanganye. Imamu akianza anakuambia usimpe shetani nafasi. Shetani hupenetrate akakutia fikra kwamba mambo ni bahati, mambo amependelewa, mambo amepoa. Hizi ni lugha ambazo si kweli. Hizi ni lugha ambazo zasababisha wengi kurelax ili wasiende mbio kutafuta maisha yao. Wakwambia fulani bwana, fulani fulani upendelewa, fulani amepewa, fulani sijui kadhaa. Hakuna habari hizi. Kila anayetuma, anayekwenda mbio kwa mkono wake atavuna matunda ya nini? Ya juhudi zake. Mwenyezi Mungu ndo anena maneno haya, si mimi. Wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Kila mwanadamu atapata kile alichokiendea mbio, na hakikisha ulichokiendea mbio utakiona akhira na duniani. Famshu fi manakibiha, tembeeni, wateni kupoteza wakati wenu kwa mambo ya upuzi, mambo yanayoharibu mustakbali wenu, mtakuja kujuta baada ya hapo. Na imamu ametutahadharisha na mambo hayo. Huyu ndiye al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika siku ya mazazi yake na katika wasia wake aliyotupa kama wafuasi wake, kama wale ambao twampenda, tuweze kufuata mafundisho kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.